Taarifa kubwa kutoka kwa David Ornstein imethibitisha kwamba Manchester United wapo kwenye mbio za kusajili kijana wa klabu ya Sporting CP right wing back mwenye miaka 17 Giovany Quenda. Nakwambia huyu akisajiliwa, ataangalia takwimu za msimu huu katika vijana ambao wako chini ya miaka 22. Giovany Quenda yuko katika nafasi ya pili kwa wale ambao wametengeneza attacking returns nyingi sana. Anayeongoza yule nani? Anayeongoza ni Patrick Dorgu ambaye tumeshakamilisha usajili wake. Tukipata hawa vijana wawili, Patrick Dorgu, Giovany Quenda, nakwambia utaona vizuri timu ya Ruben Amorim ikifanya makubwa, kwa sababu katika mfumo ambao anaotumia unahitaji sana ma wingbacks ambao ni natural wingbacks ambao wanaweza kutumia nafasi zao vizuri katika kutanua uwanja na kutumia nafasi hizo za pembeni. Taarifa pia kutoka O Jogo imethibitisha taarifa ya bwana David Ornstein kusema kwamba mahusiano kati ya klabu ya Manchester United pamoja na Sporting CP ni mahusiano mazuri sana, na hivyo inaonekana wameshafikia makubaliano ya mdomo ya kuhamisha Giovany Quenda kutoka Sporting CP kuhamia katika klabu ya Manchester United katika dirisha lijalo la kiangazi kwa euro milioni 40 zenye nyongeza kadhaa. Kwa hiyo inaonekana kwamba dili hili huenda likawa dili la kwanza kabisa ambalo tutalikamilisha mara tu dirisha la kiangazi litakapofunguliwa katika mwezi Juni mwaka huu. Ningependa uniwekee maoni yako kuhusu msajili huyu na jinsi ambavyo unaona kama anaweza kuja kutusaidia. Kwa kina kabisa kuhusu taarifa hii, nenda kwenye bio utakuta link ya YouTube. Tumeweka taarifa hii kwa kina kabisa na takwimu za kisomi kabisa kuonesha kwa nini Giovany Quenda anaweza kuja kutusaidia katika klabu yetu ya Manchester United.